Which was original government land.
Ndiyo hali ilivyokuwa alasiri ya leo katika kamati hii ya bunge inayoangazia masuala ya ardhi.
The instances where you have made payments directly to PAPs, which you know very well is illegal.
They have been directed to follow the ways to resettle, to make sure that the squatters are removed in a humane manner.
I just need to know whether you have paid all the Naivasha monies or it is that 8 billion that you go and pay them.
Hapa meneja wa shirika la reli Philip Mainge alikuwa na wakati mgumu wa kushusha joto la maswali ya wakenya hewa waliofidiwa.
Today, we have 8 billion in our custody. We do not know the owners.
NLC is equally appearing very frustrated by you. And us, as this committee, we are also getting very, very concerned that there are people, persons, Kenyans, who you people are sitting on their money for a long period of time before they are paid.
Hata hivyo, katikati mwa joto hili, meneja huyo alielekeza kidole cha lawama kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi, akitaja kuwa wamekuwa wakitumia njia za mkato wakitaka malipo ya kufidia Wakenya.
The 8 billion cannot be limited to National Land Commission because they have not submitted an award list. How do we give them 8 billion against what? So that we are saying we agree.
Kufikia sasa takriban shilingi bilioni 38 zimetolewa kama fidia na shirika la reli, huku kukiwa na salio la shilingi bilioni 8 ambazo hazijabainika vyema zinapaswa kufidiwa nani, kwani Tume ya Kitaifa ya Ardhi haijatoa orodha kamili. Kamati hiyo hata hivyo imesema italeta pande mbili husika pamoja iwapo shirika la reli na tume ya ardhi hawatatatua mzozo huo.
Just in case we need any other further information, we will contact you.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.